Njia hizi nne Mungu anazitumia ili akuinue wewe kama mkombozi wa familia na kizazi kijacho. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe, bonyeza pia kitufe hicho cha kengele na utakuwa mwanafamilia, utajiunga nasi na kila updates pamoja na mafundisho au masomo mbalimbali ambayo tutakuwa tukiyatuma kila siku, utakuwa wa kwanza kuyapokea. Haya basi, twende moja kwa moja tuziangalie hizi njia nne ambazo Mungu anazitumia ili akuinue wewe kama mkombozi wa familia, lakini pia kama mkombozi wa kizazi kijacho, ukoo, kizazi kijacho. Unatakiwa uifundishe akili yako hizi njia nne, kwa sababu pengine unaweza ukawa unashangaa, mbona mimi, kulikoni, mbona hivi na hivi. Sasa ifundishe akili yako hii. Kwanza tambua kwamba Mungu anapotaka kuikomboa familia kutoka kwenye mipaka iliyowekewa kwa muda mrefu sana, huwa mara nyingi anatafuta mtu wa kumuinua ili aikate ile minyororo au aivuke ile mipaka, na ndipo matatizo ambayo yamedumu sana katika familia na katika ukoo basi yavunjike kabisa, hata kama yamekuwa ya muda mrefu kiasi gani. Kuna somo ambalo nimelifundisha mipaka ambayo imewekwa katika ukoo wenu. Unaweza ukalitafuta hilo, litakusaidia. Hapa ndipo utanielewa vizuri kabisa. Lakini pia wewe ambaye umekwisha kusikiliza hilo somo, basi tuendelee moja kwa moja. Mkombozi kwenye familia mara nyingi huwa anainuliwa kupitia aidha uwezo wake wa pekee, I mean uwezo wake wa kipekee. Inaweza ikawa ni kipawa, kipaji, biashara, au elimu na chochote kile ambacho ni cha kipekee. Lakini pia ni Mungu anakuwa alikiweka ndani yake au anatumia mazingira yanayomzunguka ili kuweza kumsaidia kutimiza jukumu lake. Kwa sababu hiyo sasa, kwa kawaida kuna njia nyingi ambazo Mungu zinaweza zikamfanya atumie ili akukomboe wewe. Anaweza akatumia elimu au ujuzi wako, lakini pia anaweza akatumia cheo au nafasi ulionayo. Anaweza akatumia kipaji ambacho uko nacho. Unaweza ukatafakari, je, kwenye familia unayotoka kuna mkombozi wa familia? Au je, wewe ni mkombozi wa familia? Tafakari alafu uniandikia hapo comment. Sasa hizo njia nne ambazo Mungu anazitumia, jambo la kwanza ni kujikuta anakutengenezea mazingira ya wewe mwenyewe kuinuka. Hili ni jambo la kwanza. Hapa atakutengenezea vipi mazingira? Utajikuta kila unayemtegemea kwenye maisha yako anaondoka au hakujali, au rafiki yako ambaye ulimwamini kabisa, au ndugu ambaye ulimwamini kabisa, au kitu ulichokiamini atakiondoa kikae mbali, alafu ubaki peke yako. Na ukishabaki peke yako utajikuta hauna support, hauna msaada. Kila unapokimbilia unakwama. Unapoomba huku unasaidiwa kitu kiasi kidogo sana ambacho hata hakiwezi kikakusaidia sana kama ulivyofikiri. Na hapa ndipo utatakiwa sasa ukae karibu na Mungu ili uweze kusikiliza anachotaka kukwambia. Na hapa ili ukae na Mungu vizuri, unaweza ukatumia njia kama maombi, lakini pia unaweza ukatumia njia za kisaikolojia kama relaxation techniques. Unaweza ukatumia pia meditation. Tulia peke yako alafu anza kumeditate, anza kujiuliza, hivi mimi siku naingia nawekwa jenezani, naingizwa kaburini, nazikwa, hivi nitakuwa nimeacha nini duniani? Nitakuwa nimeacha kitu gani ambacho kitakuwa cha kuigwa katika jamii, katika familia yangu, katika ukoo ujao? Au nitafutika kabisa kama nzi amepigwa ghafla tu akafa, na mimi nitakufa hivyo? Au mbu anamng'ata mtu afu anapigwa kofi anakufa hapo hapo. Je, na mimi nitakuwa kama mbu? Kifo changu kitakuwa ni cha kupotea tu pa.
Sitajulikana kama vile sikuzaliwa au vipi. Sasa anza kumeditate, hivi ni kitu gani ambacho mimi naweza nikakifanya katika maisha yangu na kikanisaidia? Je, ni kitu gani pengine kimoja naweza nikakifanya? Je, ni ubunifu gani au ni ujuzi gani ambao niko nao naweza nikautumia? Je, mimi nina maarifa yapi? Nikijiangalia kwenye mwili wangu ninaweza nikafanya kitu gani ili kinisaidie? Je, hata kama si lazima kiwe kianze na mtaji, je, ni kitu gani ambacho naweza nikatumia mkono wangu na kikanisaidia? Ukimwangalia Musa alikuwa anachunga kondoo. Alipotokewa na Mungu aliambiwa nenda ukawaokoe wana wa Israeli. Alisema mimi Bwana, oh, siwezi, ili na lile, imeenda sijui imekuwa kuwaje, sijui kuongea. Akamwambia una nini mkononi mwako? Ni fimbo. Mungu aliitumia ile fimbo ya Musa kama ishara na kumwonyeshea kabisa kwamba utaweza kuwatoa wana wa Israeli. Lakini pia alimuinulia mtu ambaye aliitwa Joshua kwamba yeye ndo atakuwa mzungumzaji zaidi. Sasa na wewe jiulize, je, ni kitu gani unacho mkononi mwako? Ni kitu gani unacho kwenye mwili wako? Ni kitu gani una ujuzi nacho? Je, unajua kusuka? Unajua kushona? Unajua kuzungumza? Unajua kuimba? Unajua kufanya nini? Hebu jaribu kujiuliza, unafahamu kufanya nini? Yaani una ujuzi gani? Una maarifa gani na huo ujuzi? Alafu Mungu atakuinulia watu endapo utaanza sasa kufanya kazi na hilo jambo, utaanza kulifanyia kazi. Basi tuendelee kujifunza njia zingine zijazo. Healthy Life to You. Usiache kushare ujumbe huu kwa mtu ambaye ni rafiki yako, usipate maarifa ya peke yako na ukakaa nayo. Tuendelee kujifunza. Kama wewe ni mgeni, basi subscribe na utakuwa mwanafamilia.